Kama hivi tunavyojionea kwa Pangani, sisi hatujawahi kuwa na sekondari hizi za kidato cha tano na sita, lakini leo tayari tuna sekondari mbili hizi, moja Mkaramo kule tulikotoka, lakini nyingine ni hii hapa, lakini jitihada bado zinaendelea kama Mheshimiwa DC alivyozungumza. Ya masikitiko yetu tu kama DC alivyozungumza, jitihada kubwa imefanyika ili tuwe na sekondari kidato cha tano na sita, lakini majengo yapo na kila kitu kipo, vitanda vipo. Sasa tulitarajia kwamba ndani ya mwezi huu kwamba watoto wanapoanza kidato cha tano na sita na hapa napo pia ili liweze kuanza, lakini kwa mambo ambayo hatuwezi kuyaelewa, tuombe utusaidie Mheshimiwa Waziri kwa jitihada zako ili malengo haya ambayo yamekusudiwa Mheshimiwa Rais na malengo yako ambayo umeyakusudia kwa kutuunga mkono yaweze kutimiwa.
Mkoa upo? Ehe, tatizo nini? Kama mabweni yapo na mwaka huu tulikuwa na changamoto ya watoto mpaka juzi juzi tumefanya second selection. Kwa nini hapa mbona shule haija nani?
Ni kweli Mheshimiwa Waziri, ni kwamba kilichotokea ni kwamba lazima tufanyiwe ukaguzi na wenzetu wa Wizara ya Elimu ili waweze kutupa kibali. Kwa hiyo kulikuwa na kasoro chache ambazo zilikuwa zimeainishwa. Mojawapo nakumbuka ni kuna nondo kwenye madirisha walisema ziondolewe, lakini kuna vitanda 10 deka tutakiwa pia tuviweke kuongezea, lakini pia maji walisema kwamba tuyavute mpaka kwenye mabweni na umeme tuingize kwenye mabweni. Sasa tulipewa mwezi mmoja kwamba ndani ya mwezi mmoja tukiwa tukikamilisha tutoe hiyo taarifa ili ile second selection tungeweza kupata watoto, lakini mpaka muda huo unafika hatukuweza kukamilisha.
Ambayo ni hizo nondo kwenye madirisha.
Kwenye madirisha hivi hapa ni ziko hostel iko hapo chini, kuvuta maji yafike pale
Nondo kwenye madirisha na nini? Mabweni madeka mangapi? 10.
dakika 10, ziko 30 pale mpaka sasa hivi, yeah.
Kuna madeka mangapi? 30 ambayo inachukua watoto wangapi?
60, yeah.
60. Kwa madeka 10 kurekebisha. Then kuna swala nini la maji.
Maji, kuingiza maji na umeme yeah.
Sasa niwaulize nyewe ndugu zangu wa Tanga, ina maana vitu hivyo ndio vimesababisha mpaka watoto wameshindwa kuja hapa? Nondo katika madirisha nondo zake zilikuwaje?
Ni zakada mkuu aliweka zile za nani, ilibidi kuzitoa kwa sababu kiusalama, yani kwa kutokana na ukaguzi.
Ngoja, najua nyinyi tukiwa na watu waliokulia mboga nane nchi haiendi.
Kuziondoa tu tulitoa.
Sio, umeelewa eh? Sisi wengine watoto wa maskini, sawa? Tumekulia maisha nini? Ya kimaskini. Leo hii kuna mtoto mwingine anatembea kilomita, nimeendelea kule Uyui. Mtoto anaenda kufata elimu kilomita 15 kila siku. Kilomita 10 na ngapi? 15. Nimeona mwenyewe kule Uyui. Mtoto amemaliza kidato chake cha 4. Amefaulu lakini anakosa nafasi sababu nafasi nini? Hakuna. Mtu anatembea kilomita 14, 15 toka form 1 mpaka form 4. Amepata division yake 3 ambayo ana qualify kwenda form 5. Anakosa ni kwa sababu miundombinu nini? Hakuna. Wakati kumbe hapa miundombinu hiyo nini? Ipo. Sio ndio tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hapa naomba niwaambie, wakati mwingine wataalamu wa serikali ni matatizo katika kusaidia wananchi. Sio, umeelewa? Wataalamu inawezekana recommendation zenu na kila kitu. Mimi naamini katika miongoni mwa shule nilizotegemea na tumeweza form 5. Sawa? Hapa palikuwa panafaa watoto mwaka huu wangekuja kidato cha ngapi? Cha 5. Lakini watu wana roho mbaya tu, wanakaa kazi yao, na kwa sababu mtoto wake ashampeleka private school fulani huko, hajui kama kuna watoto maskini wengine wangeweza kusoma. Huo ni unyafuzi wa mawazo katika vichwa vya watu. Hilo moja. Kwa hiyo mwenyekiti, niseme hapa kuna watu walizembea tu. Sawa? Mtu mkaguzi wa watu wa viwango elimu yupo hapa?
Yupo hapa mheshimiwa.
Hey, vipi bwana? Hapo watoto wameshindwa kuja.
Ndio tulikagua hii shule kama mara tatu hivi na taarifa ilienda wizarani, na hata taarifa ya mwisho tulikuwa tumerecommend tukasema hii shule imekamilika zaidi ya 75%, tunaomba ifikiriwe kupata kibali, lakini bado walirudisha majibu wakasema tunawapa mwezi mmoja.
Nyie ndio mliofanya ukaguzi.
Ndio,
Halafu kwa wizarani ndio wamerejesha hapo.
ndio,
Wao nani? Ina maana wewe si ndio ulikuja hapa na ukaandika hiyo nani? Ndio maana nasema kuna watu ambao wako tuko hawajui maisha ya Watanzania yalivyo.
ndio.
Sio, mmenielewa ndugu zangu? Kuna watu ambao wako maofisini hawajui maisha ya Wa Tanzania. Kwa hiyo kuna watoto wengine inawezekana wamekosa nafasi ya kuingia kidato cha tano ni kwa vile tu kuna watu wamekaa nani tu. Hata taarifa ya mtaalamu ambaye ameweka amerecommend zaidi ya asilimia fulani, kwa nini msingesema hata watoto fulani wangeweza kuingia hapa shule kaanze? Kwa hiyo ni kiufupi ni kwamba I'm so disappointed na tabia hii, na ndio maana mnaona mwaka huu kutoka katika kuchukua wanafunzi chini ya 30,000 kwa mara ya kwanza leo hii zaidi ya wanafunzi 110,000 tumeweza kuwapatia nafasi, ni kwa sababu juhudi kubwa nini inayofanyika. Kwa hiyo tunapoelekeza fedha, lengo la Januari, kazi hii ilitakiwa mwezi wa 7 iwe nini iwe imeisha. Wanafunzi wa kidato cha tano wanapokuja kuripoti walitakiwa waingie katika mabweni haya. Ndio nimesema DC na timu yake wamefanya kazi kubwa hapa, japo kuna vifusi, lakini ningekuta lile bwalo limefanyaje limekamilika, lakini bwalo naye halijakamilika. Si umeelewa? Wenzako tuliwapa fedha moja katika muda mmoja, sasa hizi wameshakamilisha hiyo kazi. Ninakopita huko nimekuta mabweni watoto wameshahamia walioenda form 5, pesa kutoka Januari. Kwa hiyo maneno engineer, hiyo justification ya kifusi sijui nini bado sijalizika nao. Hata ya madarasa kifusi naye
Hapana, madarasa hayo pesa yake lilitoka nyuma kidogo.
ilitoka nyuma kidogo. Lakini hata hivyo wenzako nimekuta shamaliza. Lakini nimeona hapa hii kazi by tarehe 30 mwezi wa ngapi? Wa 10 iwe imekamilika. Lengo letu ni nini? Tutasubiri matarajio na matazamio sasa. Vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 mwaka huu, mwakani waje hapa. Sawa? Tunataka mwakani hapa ikiwezekana tuwe na watoto kabisa tayari, hakuna longolongo la aina yoyote. Afisa elimu mkoa, jukumu lako kubwa sasa, shule hii inapata usajili uliokamilika.